Game imetamatika baada ya tambo nyingi sana za Coastal Union jana, leo mmewakung'uta bao 2. Tuambie ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Mchungaji kama mchungaji, tuanze na maombi.
Mungu ni mwaminifu na leo ilikuwa lazima tupate ushindi. Baada ya ile goli kushindikana pale, ilikuwa imegonga kwenye mwamba ikarudi. Ikabidi nichukue maji niombe niende kumwaga pale tena.
Kumbe uli
Kazi ilikuwa nyepesi. Coastal ilikuwa kuja kitoto, Coastal alikuja vizuri. Na hapa ndio maana mechi leo nimekuja, ile mechi nyingine sikuja. Unajua mechi nyingine sijaja, hii mechi nimekuja kwa sababu ya game ya leo. Wagosi wakaya ni nawajua mimi. Ni wachawi kweli kweli. Na mimi leo nimekuja kivingine. Nimeona goli ya Ringinga sasa naenda kumwaga maji, nikamwaga maji. Na tukapata ushindi siku ya leo. Kwa hiyo sasa hivi tunakaribia ubingwa.
Mmemwaga maji.
Nyie hamjaelewa mbinu za ubingwa. Ubingwa unaonekana mapema bila hata kusimulia. Simba ni bingwa mwaka huu, atakaye kataa akatae. Jumapili tunaenda kuhitimisha ubingwa wetu. Na paredi letu tutaenda karibu wiki mbili. Paredi la Simba litakuwa wiki mbili.
Baada ya kuukosa ubingwa.
Maana tuna muda mrefu tujabeba ubingwa muda mrefu. Bado hujanielewa bado.
Mna uchu na ubingwa.
Paredi la Simba litaenda wiki hizi mbili, maana tuna miaka 4 hatujabeba ubingwa. Kwa hiyo wana Simba ubingwa tushokaribia. Na tayari ishaonekana kwamba Simba anaweza kuchukua ubingwa akiwa na bado na mechi mbili mbele. Kama ni hivyo, wana Simba tutapiga paredi la wiki hizi mbili, maana tumekaa muda mrefu bila kuchukua ubingwa wa ligi kuu,
Mna ugwadu yani.
Ugwadu tena, ugwadu sio mdogo, ugwadu mkubwa. Ehe, kwa hiyo hiyo tarehe ya Mei, kwa sababu ligi kuu inaisha Mei. Kwa hiyo ikiisha Mei, sio Mei, wamepeleka mpaka Juni. Ikiisha Juni, Simba anatawazwa kuwa bingwa mpya wa NBC.
Kwa nini mnajitutumua kiasi hicho? Ama mechi na Azam ndiyo mechi ambayo imesalia kwenu nyie kuwatangaza kuwa mabingwa kwa msimu huu?
Na tumefurahi kwa mechi kutopelekwa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa mikono ya watu ni mingi. Mimi nilivyosikia tu inapelekwa tu Chamazi, nikajua Simba tayari. Lakini ingepelekwa Benjamin Mkapa, mimi nakwambia Benjamin Mkapa ngoma ingekuwa 2-2, 1-1 au Simba angefungwa tena. Lakini nilivyosikia Chamazi nikasema haleluya, Mungu kanisikia.
Lakini Zaka Zakaza anasema sasa mnaenda nyumbani ambako wao wanaamini ndio sehemu yao ya kuwachinjia nyinyi.
Lazima aseme vile kutokana na mechi yenyewe jinsi ilivyo. Wale washatufunga, kwa hiyo wanategemea watatufunga tena.
Yeah.
Kama ilivyokuwa Yanga miaka ile wazazi wao kutufunga, wakajua kwamba ataendelea kutufunga tena. Yule linesman aliyokomaa, alikomaa lile goli, Mchui alimfuata. Akamwambia mbona mimi naona goli? Linesman yule akamwambia mimi sijaona goli. Akamwambia wewe una makengeza? Akasema ile sio goli. Unajua linesman mpaka leo tunamdai goli letu. Yaani mpaka leo tulikuwa tunaongoza ligi sisi.
Mpaka leo.
Mpaka midai tulikuwa tunaongoza ligi. Yule linesman ni mimi nashangaa kwa nini akushushwa daraja. Eti wajuzi wa Yanga aliyesababisha Diarra kutoa matusi, eti kashushwa daraja. Aliyekataa goli letu halali, eti akushushwa daraja.
Kafungiwa lakini.
Kufungiwa shushwa daraja kama yule alivyoshushwa wa Diarra. Alafu Diarra adhabu aliyopewa eti mechi 3, wakati alistahili miezi 6.
Alistahili mawili.
Sasa unajua na makosa haya mawili. Kutoa alama ya matusi namba 1, Diarra hiyo. Pili, kutaka kumpiga mwamuzi. Ina maana asingeshikwa, angeenda kumpiga nani? Kumpiga mwamuzi. Eti jamaa eti anashushwa daraja, eti jamaa anapewa mechi 3 asicheze. Na mimi nikauliza kanuni, je, shabiki haruhusiwi kwenda kukata rufaa? Ubingwa unaonekana mapema bila hata kusimulia. Simba ni bingwa mwaka huu, atakaye kataa akatae. Jumapili tunaenda kuhitimisha ubingwa wetu. Na paredi letu tutaenda karibu wiki mbili. Paredi la Simba litakuwa wiki mbili.
Baada ya kuukosa ubingwa.
Maana tuna muda mrefu tujabeba ubingwa muda mrefu. Bado hujanielewa bado.
Mna uchu na ubingwa.
Paredi la Simba litaenda wiki hizi mbili, maana tuna miaka 4 hatujabeba ubingwa. Kwa hiyo wana Simba ubingwa tushokaribia. Na tayari ishaonekana kwamba Simba anaweza kuchukua ubingwa akiwa na bado na mechi mbili mbele. Kama ni hivyo, wana Simba tutapiga paredi la wiki hizi mbili, maana tumekaa muda mrefu bila kuchukua ubingwa wa ligi kuu,
Mna ugwadu yani.
Ugwadu tena, ugwadu sio mdogo, ugwadu mkubwa. Ehe, kwa hiyo hiyo tarehe ya Mei, kwa sababu ligi kuu inaisha Mei. Kwa hiyo ikiisha Mei, sio Mei, wamepeleka mpaka Juni. Ikiisha Juni, Simba anatawazwa kuwa bingwa mpya wa NBC.
Kwa nini mnajitutumua kiasi hicho? Ama mechi na Azam ndiyo mechi ambayo imesalia kwenu nyie kuwatangaza kuwa mabingwa kwa msimu huu?
Na tumefurahi kwa mechi kutopelekwa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa mikono ya watu ni mingi. Mimi nilivyosikia tu inapelekwa tu Chamazi, nikajua Simba tayari. Lakini ingepelekwa Benjamin Mkapa, mimi nakwambia Benjamin Mkapa ngoma ingekuwa 2-2, 1-1 au Simba angefungwa tena. Lakini nilivyosikia Chamazi nikasema haleluya, Mungu kanisikia.
Lakini Zaka Zakaza anasema sasa mnaenda nyumbani ambako wao wanaamini ndio sehemu yao ya kuwachinjia nyinyi.
Lazima aseme vile kutokana na mechi yenyewe jinsi ilivyo. Wale washatufunga, kwa hiyo wanategemea watatufunga tena.
Yeah.
Kama ilivyokuwa Yanga miaka ile wazazi wao kutufunga, wakajua kwamba ataendelea kutufunga tena. Yule linesman aliyokomaa, alikomaa lile goli, Mchui alimfuata. Akamwambia mbona mimi naona goli? Linesman yule akamwambia mimi sijaona goli. Akamwambia wewe una makengeza? Akasema ile sio goli. Unajua linesman mpaka leo tunamdai goli letu. Yaani mpaka leo tulikuwa tunaongoza ligi sisi.
Mpaka leo
Mpaka midai tulikuwa tunaongoza ligi. Yule linesman ni mimi nashangaa kwa nini akushushwa daraja. Eti wajuzi wa Yanga aliyesababisha Diarra kutoa matusi, eti kashushwa daraja. Aliyekataa goli letu halali, eti akushushwa daraja.
Kafungiwa lakini.
Kufungiwa shushwa daraja kama yule alivyoshushwa huyo Diarra. Alafu Diarra adhabu aliyopewa eti mechi 3, wakati alistahili miezi 6.
alistahili mawili.
Sasa unajua na makosa haya mawili. Kutoa alama ya matusi namba moja, Diarra hiyo. Pili, kutaka kumpiga mwamuzi. Ina maana asingeshikwa, angeenda kumpiga nani? Kumpiga mwamuzi. Eti jamaa eti anashushwa daraja, eti jamaa anapewa mechi 3 asicheze. Na mimi nikauliza kanuni, je, shabiki haruhusiwi kwenda kukata rufaa? Ubingwa unaonekana mapema bila hata kusimulia. Simba ni bingwa mwaka huu, atakaye kataa katai. Jumapili tunaenda kuhitimisha ubingwa wetu. Na paredi letu tutaenda karibu wiki 2. Paredi la Simba litakuwa wiki 2, maana tuna muda mrefu tujabeba ubingwa muda mrefu.
Baada ya kukosa ubingwa.
Bado hujanielewa bado.
Mna uchu na ubingwa,
Paredi la Simba litaenda wiki hizi 2, maana tuna miaka 4 hatujabeba ubingwa. Kwa hiyo wana Simba ubingwa tushokaribia. Na tayari ishaonekana kwamba Simba anaweza kuchukua ubingwa akiwa na bado na mechi 2 mbele. Kama ni hivyo, wana Simba tutapiga paredi la wiki hizi 2, maana tumekaa muda mrefu bila kuchukua ubingwa wa ligi kuu,
mna ugwadu yani.
Ugwadu tena, ugwadu sio mdogo, ugwadu mkubwa. Ehe, kwa hiyo hiyo tarehe ya Mei, kwa sababu ligi kuu inaisha Mei. Kwa hiyo ikiisha Mei, sio Mei, wamepeleka mpaka Juni. Ikiisha Juni, Simba anatawazwa kuwa bingwa mpya wa NBC.
Kwa nini mnajitutumua kiasi hicho? Ama mechi na Azam ndiyo mechi ambayo imesalia kwenu nyie kuwatangaza kuwa mabingwa kwa msimu huu?
Na tumefurahi kwa mechi kutopelekwa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa mikono ya watu ni mingi. Mimi nilivyosikia tu inapelekwa tu Chamazi, nikajua Simba tayari. Lakini ingepelekwa Benjamin Mkapa, mimi nakwambia Benjamin Mkapa ngoma ingekuwa 2-2, 1-1 au Simba angefungwa tena. Lakini nilivyosikia Chamazi nikasema haleluya, Mungu kanisikia.
Lakini Zaka anasema sasa mnaenda nyumbani ambako wao wanaamini ndio sehemu yao ya kuwachinjia nyinyi.
Lazima aseme vile kutokana na mechi yenyewe jinsi ilivyo. Wale washatufunga, kwa hiyo wanategemea watatufunga tena.
Yeah.
Kama ilivyokuwa Yanga miaka ile wazazi wao kutufunga, wakajua kwamba ataendelea kutufunga tena. Yule linesman aliyokomaa, alikomaa lile goli, Mchui alimfuata. Akamwambia mbona mimi naona goli? Linesman yule akamwambia mimi sijaona goli. Akamwambia wewe una makengeza? Akasema ile sio goli. Unajua linesman mpaka leo tunamdai goli letu. Yaani mpaka leo tulikuwa tunaongoza ligi sisi.
Mpaka leo
Mpaka midai tulikuwa tunaongoza ligi. Yule linesman ni mimi nashangaa kwa nini akushushwa daraja. Eti wajuzi wa Yanga aliyesababisha Diarra kutoa matusi, eti kashushwa daraja. Aliyekataa goli letu halali, eti akushushwa daraja.
Kafungiwa lakini.
Kufungiwa shushwa daraja kama yule alivyoshushwa huyo Diarra. Alafu Diarra adhabu aliyopewa eti mechi 3, wakati alistahili miezi 6.
alistahili mawili.
Sasa unajua na makosa haya mawili. Kutoa alama ya matusi namba moja, Diarra hiyo. Pili, kutaka kumpiga mwamuzi. Ina maana asingeshikwa, angeenda kumpiga nani? Kumpiga mwamuzi. Eti jamaa eti anashushwa daraja, eti jamaa anapewa mechi 3 asicheze. Na mimi nikauliza kanuni, je, shabiki haruhusiwi kwenda kukata rufaa? Ubingwa unaonekana mapema bila hata kusimulia. Simba ni bingwa mwaka huu, atakaye kataa katai. Jumapili tunaenda kuhitimisha ubingwa wetu. Na paredi letu tutaenda karibu wiki 2. Paredi la Simba litakuwa wiki 2, maana tuna muda mrefu tujabeba ubingwa muda mrefu.
Baada ya kukosa ubingwa.
Bado hujanielewa bado.
Mna uchu na ubingwa,
Paredi la Simba litaenda wiki hizi 2, maana tuna miaka 4 hatujabeba ubingwa. Kwa hiyo wana Simba ubingwa tushokaribia. Na tayari ishaonekana kwamba Simba anaweza kuchukua ubingwa akiwa na bado na mechi 2 mbele. Kama ni hivyo, wana Simba tutapiga paredi la wiki hizi 2, maana tumekaa muda mrefu bila kuchukua ubingwa wa ligi kuu,
mna ugwadu yani.
Ugwadu tena, ugwadu sio mdogo, ugwadu mkubwa. Ehe, kwa hiyo hiyo tarehe ya Mei, kwa sababu ligi kuu inaisha Mei. Kwa hiyo ikiisha Mei, sio Mei, wamepeleka mpaka Juni. Ikiisha Juni, Simba anatawazwa kuwa bingwa mpya wa NBC.
Kwa nini mnajitutumua kiasi hicho? Ama mechi na Azam ndiyo mechi ambayo imesalia kwenu nyie kuwatangaza kuwa mabingwa kwa msimu huu?
Na tumefurahi kwa mechi kutopelekwa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa mikono ya watu ni mingi. Mimi nilivyosikia tu inapelekwa tu Chamazi, nikajua Simba tayari. Lakini ingepelekwa Benjamin Mkapa, mimi Mimi nakwambia Benjamin Mkapa ngoma ingekuwa 2-2, 1-1 au Simba angefungwa tena. Lakini hivi sikia Chamazi kasema haleluya, Mungu kanisikia.
Lakini Zaka Zakaza anasema sasa mnaenda nyumbani ambako wao wanaamini ndio sehemu yao ya kuwachinjia nyinyi.
Lazima aseme vile kutokana na mechi yenyewe jinsi ilivyo. Wale washatufunga, kwa hiyo wanategemea watatufunga tena.
Yeah.
Kama ilivyokuwa Yanga miaka ile wazazi wao kutufunga, wakajua kwamba ataendelea kutufunga tena. Yule linesman aliyokomaa, alikomaa lile goli, Mchui alimfuata. Akamwambia mbona mimi naona goli? Linesman yule akamwambia mimi sijaona goli. Akamwambia wewe una makengeza? Akasema ile sio goli. Unajua linesman mpaka leo tunamdai goli letu. Yaani mpaka leo tulikuwa tunaongoza ligi sisi.
Mpaka leo.
Mpaka midai tulikuwa tunaongoza ligi. Yule linesman ni mimi nashangaa kwa nini akushushwa daraja. Eti wajuzi wa Yanga aliyesababisha Diarra kutoa matusi, eti kashushwa daraja. Aliyekataa goli letu halali, eti akushushwa daraja.
Kafungiwa lakini.
Kufungiwa shushwa daraja kama yule alivyoshushwa huyo Diarra. Alafu Diarra adhabu aliyopewa eti mechi 3, wakati alistahili miezi 6.
Alistahili mawili.
Sasa unajua na makosa haya mawili. Kutoa alama ya matusi namba moja. Diarra hiyo. Pili, kutaka kumpiga mwamuzi. Ina maana asingeshikwa, angeenda kumpiga nani? Kumpiga mwamuzi. Eti jamaa eti anashushwa daraja, eti jamaa anapewa mechi 3 asicheze. Na mimi nikauliza kanuni, je, shabiki haruhusiwi kwenda kukata rufaa? Ubingwa unaonekana mapema bila hata kusimulia. Simba ni bingwa mwaka huu, atakaye kataa akatae. Jumapili tunaenda kuhitimisha ubingwa wetu. Na paredi letu tutaenda karibu wiki 2. Paredi la Simba litakuwa wiki 2.
Baada ya kukosa ubingwa.
Maana tuna muda mrefu tujabeba ubingwa muda mrefu. Bado hujanielewa bado.
Mna uchu na ubingwa.
Paredi la Simba litaenda wiki hizi 2, maana tuna miaka 4 hatujabeba ubingwa. Kwa hiyo wana Simba ubingwa tushokaribia. Na tayari ishaonekana kwamba Simba anaweza kuchukua ubingwa akiwa na bado na mechi 2 mbele. Kama ni hivyo, wana Simba tutapiga paredi la wiki hizi 2, maana tumekaa muda mrefu bila kuchukua ubingwa wa ligi kuu,
Mna ugwadu yani.
Ugwadu tena, ugwadu sio mdogo, ugwadu mkubwa. Ehe, kwa hiyo hiyo tarehe ya Mei, kwa sababu ligi kuu inaisha Mei. Kwa hiyo ikiisha Mei, sio Mei, wamepeleka mpaka Juni. Ikiisha Juni, Simba anatawazwa kuwa bingwa mpya wa NBC.
Kwa nini mnajitutumua kiasi hicho? Ama mechi na Azam ndiyo mechi ambayo imesalia kwenu nyie kuwatangaza kuwa mabingwa kwa msimu huu?
Na tumefurahi kwa mechi kutopelekwa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa mikono ya watu ni mingi. Mimi nilivyosikia tu inapelekwa tu Chamazi, nikajua Simba tayari. Lakini ingepelekwa Benjamin Mkapa, mimi nakwambia Benjamin Mkapa ngoma ingekuwa 2-2, 1-1 au Simba angefungwa tena. Lakini nilivyosikia Chamazi nikasema haleluya, Mungu kanisikia.
Lakini Zaka Zakaza anasema sasa mnaenda nyumbani ambako wao wanaamini ndio sehemu yao ya kuwachinjia nyinyi.
Lazima aseme vile kutokana na mechi yenyewe jinsi ilivyo. Wale washatufunga, kwa hiyo wanategemea watatufunga tena.
Yeah.
Kama ilivyokuwa Yanga miaka ile wazazi wao kutufunga, wakajua kwamba ataendelea kutufunga tena. Yule linesman aliyokomaa, alikomaa lile goli, Mchui alimfuata. Akamwambia mbona mimi naona goli? Linesman yule akamwambia mimi sijaona goli. Akamwambia wewe una makengeza? Akasema ile sio goli. Unajua linesman mpaka leo tunamdai goli letu. Yaani mpaka leo tulikuwa tunaongoza ligi sisi.
Mpaka leo.
Mpaka midai tulikuwa tunaongoza ligi. Yule linesman ni mimi nashangaa kwa nini akushushwa daraja. Eti wajuzi wa Yanga aliyesababisha Diarra kutoa matusi, eti kashushwa daraja. Aliyekataa goli letu halali, eti akushushwa daraja.
Kafungiwa lakini.
Kufungiwa shushwa daraja kama yule alivyoshushwa huyo Diarra. Alafu Diarra adhabu aliyopewa eti mechi 3, wakati alistahili miezi 6.
Alistahili mawili.
Sasa unajua na makosa haya mawili. Kutoa alama ya matusi namba moja. Diarra hiyo. Pili, kutaka kumpiga mwamuzi. Ina maana asingeshikwa, angeenda kumpiga nani? Kumpiga mwamuzi. Eti jamaa eti anashushwa daraja, eti jamaa anapewa mechi 3 asicheze. Na mimi nikauliza kanuni, je, shabiki haruhusiwi kwenda kukata rufaa?